Karibu. Hii hapa ni GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala. Niko na Ali Masubi pamoja na DJ Sma. Twende nchini Marekani ambapo Jumatatu hii rais mteule wa Marekani Donald Trump ataapishwa rasmi kushika wadhifa wa rais wa muhula wa pili Jumatatu Januari 20, akianza kazi kama rais wa 47 wa Marekani. Trump na makamu wake ambaye ni rais mteule, makamu wa rais mteule JD Vance wataapa kuanza utawala mpya siku inayojawa na shamra shamra ikijumuisha maonesho ya muziki pamoja na gwaride. Tofauti na hafla za jadi za kuapishwa kwa marais wa Marekani, hafla hii itahusisha viongozi wa kigeni wakiwemo washirika wa karibu wa Trump na hata wapinzani wake. Viongozi saba wa sasa wa mataifa, viongozi na viongozi wawili wa zamani wamealikwa. Kulingana na Reuters, wageni wapatao 500,000 wanatarajiwa kuhudhuria. Hafla hii ya kuapishwa inavunja desturi ya Marekani, ambapo kwa kawaida hafla ya kuapishwa ama hafla za kuapishwa za kitaifa zikihusisha rais, makamu wake, maafisa wa Marekani, marais wa zamani na wageni mashuhuri wa Marekani. Hafla hiyo itafanyika kwenye ngazi za jengo la Capitol, huku umma ukiruhusiwa kushuhudia kutoka maeneo ya karibu. Hata hivyo, hafla hii itakayojumuisha hotuba ya kuapishwa, gwaride, maonyesho ya muziki na sherehe za usiku pia itakuwa ya kimataifa, ambapo karibu viongozi wa dunia 12, wengi wao kutoka mrengo wa kulia wa kisiasa, wamealikwa. Kwa kawaida viongozi wa kigeni hawahudhurii hafla za kuapishwa kwa marais wa Marekani, bali wanawakilishwa na mabalozi au mawaziri wa mambo ya nje. Lakini katika kuapishwa kwa Trump leo hii mambo yatakuwa tofauti. Sasa viongozi walioalikwa ni pamoja na rais wa Argentina ambaye ni Javier Milei. Huyu amethibitisha kuhudhuria. Trump alimuita mwanasiasa wa kuifanya Argentina kuwa kubwa tena. Rais wa China Xi Jinping, Xi atawakilishwa na makamu wa rais ambaye ni Han Zheng badala yake. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni inawezekana kuhudhuria ikiwa ratiba yake itaruhusu. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban hawezi kuhudhuria kutokana na hotuba ya kitaifa. Hawa wote hawa wamealikwa. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi yeye pia amealikwa na atawakilishwa na waziri wa mambo ya nje ambaye ni Subrahmanyam Jaishankar. Rais wa Ecuador anaitwa Daniel Noboa, yeye amethibitisha kuhudhuria akisitisha kampeni ya kuchaguliwa tena.
Kichwa hicho.
Rais wa El Salvador Nayib Bukele hajaidhinisha kuhudhuria, lakini ana uhusiano wa karibu na familia ya Trump. Alafu pia rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro hatohudhuria kutokana na marufuku ya kusafiri, lakini alialikwa. Waliokosa mialiko sasa ni pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, hakupewa kabisa mwaliko, lakini Nigel Farage wa chama cha Reform UK atakuwepo. Mkuu wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na viongozi wengine wa NATO hawajafikiriwa kabisa. Alafu rais wa Ujerumani Olaf Scholz ameondolewa, lakini Alice Weidel wa chama cha AfD atawakilishwa na Tino Chrupalla. Hii listi nahisi kama vile vile aliyehusika kuipanga atakuwa ni Elon Musk kabisa, kwa sababu unajua kwa nini nimesema hivyo, nilipokiona hiki chama cha FFD na hata na Starmer pia, ndio ujue influence ya Elon Musk kwa Trump ni kubwa sana.
Elon Musk. Starmer. Yes. Yes. Yeah, Elon Musk kabisa, kubwa sana.
Mwingine ambaye hajaalikwa ni rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, lakini mwanasiasa wa mrengo wa kulia Eric Zemmour atahudhuria. Sasa nchini India sasa tunalinganisha pia kuapishwa na nchi zingine. Nchini India hafla za kuapishwa zinaanza kuwa kubwa zaidi kama ilivyoshuhudiwa Julai mwaka jana wakati waziri mkuu Narendra Modi alipoalika wageni 9,000 wakiwemo viongozi wa nchi jirani. Vile vile rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliandaa hafla ya kifahari kwa muhula wake watatu akiwaleta pamoja viongozi 34 wa dunia. Hafla ya Trump ya kuapisha itakuwa upekee mkubwa ikiwakilisha mtazamo mpya wa kimataifa kwa hafla za Marekani. Tofauti tunaona, lakini tuje kwenye hawa ambao hawajaalikwa na influence ya Elon Musk ambayo tumekuwa tukiiona sehemu nyingi sana, na unaona kabisa kwamba kuna maamuzi mengi ambayo Trump atafanya based on ushauri kutoka kwa Elon Musk. Naona zile pesa alizozitoa zinampa kiburi, au ni do you think huu urafiki ama hii influence ni asili ama inatokana na pesa aliyopewa kwenye kampeni?
Hii hapo hiyo nadhani influence kama hii imetokea tu ni kitu ambacho Hauwezi ukasema kwamba kwa sababu pesa haiwezi kanunua kila kitu. Unamwongelea Donald Trump ambaye pia naye ni bilionea, kila kitu anachokishika kinageuka mali.
Yeye pia pesa nazo.
Mfano, kuna meme ambayo kuna inavyosemekana kuna hizi digital coins ambayo ilitengenezwa kwa meme ya Trump, imefanya wonders, yani ndani tangu tu ilivyotangazwa imeweza kutengeneza pesa nyingi sana hizi tunasemaga digital coins mara hivi.
Yeah.
Sasa ile ilikuwa ina
Actually nilikuwa nimeandaa hapa hizo pesa za endelea, lakini nitasema ambazo ameingiza so far.
story. Yes. Ameingiza, okay, hamna shida. Kwa hiyo sasa ukikaa ukaangalia unaona kilichotokea, pesa si shida kwa Trump. Alitengeneza sneakers zile zikaingia sokoni na zilimuingizia hela nyingi sana. Kwa hiyo ni kama haina shida, lakini
Mpaka Jumapili bei ya sarafu hiyo ilifikia dola 36.6 kwa maana ya moja. Lakini kwa ujumla thamani ya soko ni dola bilioni 36 kulingana na data za Dex Screener.
moja, pesa nyingi sana,
Kwa hiyo mpaka Jumatatu hii nadhani labda itakuwa zaidi ya hapo.
ni hela nyingi sana. Kwa hiyo nitaka tu kugusia kwamba huyu ni mtu ambaye Trump akigusa kitu tu kinageuka dhahabu ama kinageuka ni fursa na kutengeneza fedha nyingi sana.
Influential.
Sasa urafiki na Trump na Elon Musk ni kama umetokea tu kama dhali, yani ni kama ni watu ambao wamekutana ile alafu yani badala ya kuwa na ule ushikaji wa kawaida umekuwa ni ushikaji kweli kweli. Kwa nini ushikaji kweli kweli? Pengine wamejikuta, unajua ndege warukao, ndege wafananao waga wanaruka pamoja. Sasa wamejikuta kwamba ni watu ambao wanafanana fanana, yani itikadi zao. Kumbuka wote ni wafanyabiashara, yani wamekutana kwamba huyu jamaa mbona nimechelewa kumfahamu, mbona kama ana vitu vyangu. Na Trump, Elon Musk anaweza akawa akasema hivyo na Trump naye akasema hivyo. Mwisho wa siku jamaa Trump amejikuta anamwamini sana huyu. Nakumbuka Trump anapenda sana, inavyosemwa, anapenda sana watu ambao ni loyal kwake, lakini pia ni watu ambao watendaji kazi. Ukiangalia mtu kama yule ambaye alikuwa anasimamia kupatanisho ule wa huko ile timu ya Middle East ambaye ni Steve Witkoff, yule ndo alikuwa anasimamia yale mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea baina ya Hamas pamoja na nchi ya Israel. Sasa ukiangalia yule pia anasemwa asili yake ni mfanyabiashara, hana historia ya kusema labda jamani negotiator ama ni nini, ila ni mfanyabiashara mwenye mafanikio. Kiasili mfanyabiashara yoyote ni good negotiator, yani mpaka umekuwa mfanyabiashara katika kufanya biashara huwa kunahusisha sana makubaliano, mapatano baina yako na wateja. Kwa hiyo yule pia unaweza ukaona Trump anapendelea watu wa aina gani. Mwisho wa siku urafiki wake na Elon Musk umekuwa kama hivyo ambavyo umegusia, ni mkubwa mkubwa sana, na pengine tunavyoona unazidi kuwa mkubwa. Kwa nini umegusia? Ni kwa sababu na umesema ni inaonesha ni influence ya Elon Musk sababu ya hii Starmer kutokwenda. Keir Starmer kutokwenda ni sababu ya wazi kabisa kuhisi kwa kutokana na mgogoro ambao umekuwa unaendelea baina yake na Elon Musk. Kwa sababu ule wa kuwa mgogoro wa Starmer na Marekani, hapana. Tunafahamu Uingereza na Marekani ni marafiki sana, lakini ni kile ambacho kimeanzishwa siku za hivi karibuni. Starmer alikuwa ni waziri ambaye tunaweza tukasema watu walimwamini sana Waingereza. Kumbuka Uingereza imekuwa inapitia wakati mgumu sana, ikiwa ina ukuaji mdogo sana wa kiuchumi, tuseme ni kama haikui tu, kama nchi inakuwa kwa 1%, unaweza ukasema haikui kabisa. Ikiwa nchi kama Tanzania inakuwa kwa 6%, 5.5%, nchi ya Marekani imekuwa kwa asilimia zaidi ya 4, unaongelea China ambayo imekuwa kwa zaidi ya 6%. Unaweza ukaona Uingereza ni moja ya mataifa ambayo tuseme uchumi wake umestuck pale, watu hawawekezi ndani ya Uingereza. Sasa watu wakaachana na hawa kina Rishi Sunak, Conservatives, sio? Wakaachana, si ni Conservatives eh? Wakaachana na Conservatives hawa, wakaamua kuwaamini sasa hawa tunasema Labour Party. Sasa Labour Party ya kina Keir Starmer ndo hiyo, mwisho wa siku Starmer ameingia madarakani, lakini akapoteza ule ushawishi wake mapema sana. Yaani ile tu miezi ya kwanza, asilimia kubwa sana ya watu ambao walikuwa wanamsupport wakawa wametengana naye. Sasa katika kuendeleza hili vuguvugu hiki chama cha AfD, lakini pia kulikuwa kuna vurugu ya ilisemekana kwamba mtandao wa X una entertain ama unaendekeza vurugu zile za uhalifu, ambao kuna uhalifu ulikuwa unafanyika wa vikundi vile wanasema gang violence. Sasa Zile gang violence ilisemekana kwamba mtandao wa X ulikuwa unachochea, lakini pia mbali na hivyo wapinzani ambao walikuwa wanashambulia chama cha Labour Party, wanakishambulia ikiwemo hicho chama cha AfD. Ilisemekana kwamba X kule wanaruhusiwa, yani hamna kupingwa, hamna kuwazuia. Kwa hiyo ile iliwakasirisha Labour Party, yani ambao Labour Party wanaongozwa na waziri mkuu huyu Keir Starmer, wakaanza kutupiana maneno na Elon Musk. Akatoa maneno, Elon Musk akajibu. Tokea hapo ukawa ni uadui mkubwa sana. Mbaya zaidi, Elon Musk akaenda mbali na kuonyesha kusupport kwa huyu jamaa huyu wa chama cha AfD. Mwisho wa siku huyu jamaa wa chama cha AfD akawa na yeye mpaka ameenda mbali na kutaka kama kuonyesha kuanzisha kampeni ya kumtumbua Keir Starmer, kwamba sasa huyu Keir Starmer inabidi tumtumbue, tumtoe kabisa. Aliendesha nani? Ndo huyo jamaa wa chama cha AfD. Na huwezi jua, inaweza ikawa imeanza hivi, baadaye tukashangaa kweli na jamaa kweli amekuwa popular sana. Na kama hivyo unavyoona Elon Musk alivyokuwa anazidi kumkera Keir Starmer, yani amemwalika kabisa na jamaa, yani unaacha kumwalika waziri mkuu wa nchi ya Uingereza, unamwalika yule ambaye ni mpinzani wake, alafu waziri huyo ana hali ngumu ndani ya nchi yake, yule mpinzani wake ndo kama wewe una mtandao wa kijamii ambao unafuatiliwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwepo ni kitu ambacho kimewakera sana watu wa Labour Party. Wakati huo watu wa Conservatives wanajijenga, wanajiimarisha, kina Rishi Sunak waweze, kina David Cameron chama chao baada ya kupoteza kiweze kurudi sawa, lakini
Na yule kiongozi wao sasa hivi mwenye asili ya Nigeria yule mama yule.
yes, yule mama, yes. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema kweli, ya kiongozi wao si ndo yule mama baada ya Rishi Sunak kuwa ka step down. Kwa hiyo sasa hivi kiukweli bwana Elon Musk kama ulivyosema, jambo hili la kusema umkatae waziri afu umchukue upinzani tena wa nchi rafiki kama Uingereza, alafu yeye ndio alikuwa na mgogoro nao, ndo limeonyesha kwamba hii ni nguvu ya Elon Musk. Kwa hiyo uko sahihi na ulikuwa sahihi kabisa kwenye kuibua hilo influence ya Elon Musk, ulikuwa sahihi kabisa.
Kwenye influence ya Elon Musk. Sasa kabla sijaenda kwako Osma, kuna habari hapa nimeipata ya episode iliyopita ama episode ya TikTok. Kwa sababu inahusiana bado na uapishwaji wa Rais Donald Trump.
Trump.
Sasa amesema Jumapili kuwa atachukua hatua ya kiutendaji siku ya kwanza tu akiwa madarakani ili kuruhusu TikTok kuendelea kufanya kazi Marekani kwa muda, huku akipendekeza kuwa serikali ya Marekani inaweza kumiliki sehemu ya mtandao huu wa kijamii. Kupitia chapisho lake kwenye Truth Social, Trump alisema hataruhusu TikTok kuendelea kuzimwa baada ya kuapishwa Jumatatu. Programu hiyo ilisimamishwa Jumamosi, hilo inaeleweka. Hapa anasema nitatoa agizo la kiutendaji Jumatatu, hiyo ni executive order, ili kuongeza muda kabla ya utekelezaji wa marufuku ya kisheria ili tuweze kufanikisha makubaliano ya kulinda usalama wa taifa letu. Agizo hilo pia litaeleza kuwa hakutakuwa na jukumu la kisheria kwa kampuni yoyote iliyosaidia kuhakikisha TikTok haizimwi kabla ya agizo langu. Alipendekeza kuwa Marekani inaweza kumiliki 50% ya TikTok kama sehemu ya ubia, akieleza kuwa hilo linaweza kumaanisha ushirikiano wa kampuni mama ByteDance au na wamiliki wapya watakaochaguliwa kati ya Marekani na mnunuzi yeyote atakayemteua. Kwa kufanya hivi tunatoa TikTok, tunaweka mikononi mwema, tunaweka kwenye mikono mwema na kuiruhusu iendelee. Bila idhini ya Marekani hakuna TikTok. Kwa idhini yetu thamani yake ni mamia ya mabilioni ya dola, labda hata trilioni, Trump aliandika. So hiyo inaeleza uharaka wa utendaji, kwa sababu ameshaahidi mengi sana kwamba akiapishwa tu ile Jumatatu hii, baadhi ya executive orders zitaanza kutoka kama mvua.
Yes. Na kama sijamwacha Sma endelee, hiyo imethibitisha nilichokuwa nakisema kwamba hii Trump anaweza akaigeuza fursa. Yule ni mfanyabiashara.
Yeah.
Sma anaweza aka highlight.
Sasa kuna kitu ambacho umekisoma nikikichukulia kwa maneno neno kwa neno lilosema kwamba Marekani ikamiliki 50%.
Yeah.
Sasa sijui alimaanisha serikali, kwa sababu ulitumia kabisa serikali ya Marekani, si ndio? Kuna sehemu hapo nadhani juu kidogo ulisoma kwamba serikali ya Marekani ikamiliki
No, ni Marekani, sio
Ni Marekani.
Marekani.
serikali, so ni kampuni itakuwa.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa partnership. Umeona eh? 50-50. Sasa ukishakuwa na hiyo, nadhani anachokitaka yeye ni majority shareholder. Ukishakuwa majority shareholder, kuna maamuzi ambayo unaweza ukayafanya as a majority shareholder. So at the end of the day tusubiri tuone, kwa sababu je, TikTok watakubali? Kwa sababu wakikubali hiyo ina maana pia wao wametoa udhibiti wao juu ya kampuni yake.
Yeah.
Kwa hiyo ni tusubiri
Kwa Marekani, yani ule udhibiti unakuwa umetolewa kwa Marekani.
Kwa Marekani.
Mfano, tukiongelea makampuni mengi, unakuta sheria za nchi nyingi, labda utakuta kuna SpaceX Tanzania ama Google Tanzania.
Yeah.
Ina maana akiwa Tanzania ni ana operate kitanzania, yani ana kwa sheria za Tanzania, yani inahesabika kama ni kampuni na italipa kodi kwa kanuni zote ikiwa na CEO na kila kitu. Kwa hiyo mi nadhani ni kwa Marekani ambayo itakuwa inaendesha ile venture nzima ya TikTok, lakini ile ByteDance mi nilikopo na nahisi ingekuwa ni clever wao ili kuretain ile yani kwa sababu wao wameongelea majority kwamba umiliki, kwamba wao wawe wauze shares labda 50% au asilimia, let's say wanaweza hata wakauza 60, lakini ile 40 bado wakabakia na shares.
Of course.
Kwa nini? Katika makubaliano wao wakasema kitu kimoja kwamba sisi hizi 60 zilizobaki hatuwezi tukamuuzia mtu mmoja. Nyie si mnataka tumuuzie Marekani, lakini hatuwezi tukamuuzia mtu mmoja. Nyie mtaangalia labda 20 akachukua huyu, 20 akachukua yule, 20 akachukua yule, lakini kwa sababu wao ndo watabaki na 40, wao ndio wanakuwa wana majority. Kwa hiyo sijajua watakuja na watakaa chini wakubaliane vipi, lakini TikTok ni dhahabu, ni lulu, ni almasi. Sidhani kama kwa akili ya Trump, mfanyabiashara kama Trump anaweza akakubali kupoteza hiyo nafasi. Kwa hiyo tunaona kabisa moja ya vitu atakavyochukulia Maxi ni hiko.
Ni kwenye hiyo sehemu.
hiyo.
Nilikuwa na kazia.
Unajua kuna kauli amesema hapo, reading between the lines, na kuhakikisha tunalinda usalama wa Marekani. Kwa hiyo sakata zima hili lote liko around kulinda usalama wa Marekani, na issue ya national security interest limekuwa kipaumbele kwa Marekani, lakini pia imekuwa ndo sababu ya wao kufanya vitu vingi, kuvamia nchi zingine na kufanya mambo mengi. It still means kwamba wanachokitafuta wao kwa kuhakikisha kwamba usalama wa Marekani ni kupata backdoor. Sasa TikTok itakubali? Mimi sione nikikubali, kwa sababu Mchina ana makampuni yote kubwa ya Kichina yanakuwa funded by the government ya People Republic of China, ndo alivyo. Umeona, wewe umeanzisha SNS imeenda vizuri, Mchina na serikali inakuja na kutia mpunga, we want you to grow, we want you to nani nini, lakini sisi pia tunahitaji tuwe tuna say humo ndani. Kwa hiyo bado I don't see it working bado si, kwa sababu mwisho wa siku, let's say kwa Marekani wamekubali kuchukua 50% kwa Marekani, lakini since iko bado chini ya TikTok Global, TikTok Global wakiamka asubuhi wakasema, "Ah, tumeichoka nani biashara ya Marekani," tukaifunga, then that's it, imefungwa na ndo kwisha habari, kwa sababu kampuni mama ndo iliyoamua ifanye hivyo. So at the end of the day hiyo tusubiri tuone kinachokuja, ila mi nataka turudi kwenye
Turudi kwenye inauguration ya na zaidi tueleze mtazamo wako wa kwanza maandalizi yenyewe. Umeona kuna mabadiliko tofauti hapa pia.
Yes.
Na mwanzoni tulikuwa tunajua kwamba mabalozi ndio walikuwa wanahudhuria, hakuna kiongozi wa nchi au nini. Unadhani toni hiyo kwa nini imekuwa hivyo?
I say tone imebadilika sana.
Trump anataka nini?
Trump anataka kuonesha na anaingia kwamba mimi ndo kiongozi wa taifa lenye nguvu zaidi duniani. You have to pay attention and you have to accept that. Huo ndo ujumbe ambao anaufikisha. And kwa mara ya kwanza maraisi wanne waliopita wa karibuni hawatohudhuria. Clinton hahudhurii, Obama hahudhurii, Biden hahudhurii na mwingine jina limenitoka hatohudhuria. Ndo inakuwa kwa mara ya kwanza kutokea. Kwa hiyo kuna, alafu inasemekana kwamba pia itafanyika ndani, indoor, sio nje.
Ni ndoo.
Hiyo inaeleweka kwa sababu ya swala la usalama kwa swala la usalama kutokana na kwamba Trump na vitu ambavyo nani, ila listi ya waalikwa ndo mimi hapo imenitrigger kwa sababu inatuma ujumbe kwamba kwa NATO wajipange, kwamba kwa Trump NATO is not a priority.
Sio mtu wao kabisa.
Yes, inatuma ujumbe kwa Ulaya, European Union, von der Leyen, baki huko huko usije, kwamba nyinyi we are not on the same terms. Na inatuma ujumbe ya watu ambao Trump yuko tayari kushirikiana nao kama hao wapinzani wengine na watu kama hao.
Watu ambao zamani Marekani ilikuwa haitaki hata kufanya nao kitu.
Yes, umeona. Alafu huo ni ujumbe mbaya sana na mkali sana kwa NATO.
Especially ukizingatia kinachoendelea.
Kabla sijasahau, Victor Orban yule si waga anawavuruga EU kila siku, ndio
Yes. Alafu yule
Kapewa mwaliko.
kaalikwa
sasa yani yule Orban ni memba wa NATO, alafu anawachafia sana nani EU, alafu ni mshikaji wake Putin.
Sana.
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kuna ujumbe ukiweza kusoma katika list ile inakwambia, inakuonesha kabisa hii ni indicator. Trump atapita hapa, atakata kona hii, ataenda kona hii, kwa sababu Orban ni mtu wa NATO, lakini Orban ni mshikaji wake Putin vile vile. Kwa hiyo ni mtu anamweka mtu ambaye ni rafiki, anamweka mtu ambaye ni rafiki wa Trump, alafu ni memba wa NATO lakini sio mshikaji wa NATO karibu yake. Kwa hiyo unajua NATO akitokea memba mmoja tu akakaza jambo, hakuna linaloenda. Umeona eh? And tunafahamu kwenye Trump 0.1 aliongelea na kuwachachafia sana NATO walipe kwa sababu sio walipaji. Umeona eh? Na actually kuna kipindi ashatishia kwamba anaweza kujitoa. And huenda NATO ikawa kwenye wakati mgumu sana, na wasipojipanga wanaweza wakashangaa kwamba NATO ndo inakufa hivi, kwa sababu at the end of the day anayebeba mzigo mkubwa wa NATO ni Marekani. Majeshi yani ukitoa Marekani, majeshi mengine yote ya NATO ambayo wa pili anayefuatia ni Uturuki. Uturuki mwenyewe naye yuko ana majanga yake, hayuko very interested katika vita vinavyoendelea kule Ukraine. Ukitoa wengine wote hakuna, no one is significant. Hakuna mtu ambaye ana jeshi, ana silaha, ana stockpile, ana logistics, ana technology ya kuweza kumove ahead na mgogoro wa Ukraine. Na mnakumbuka kwamba walishaandaa redundancy plan, plan B iwapo Trump atakuja na msimamo huu. Unakumbuka waliandaa funds waendelee kumsapoti Ukraine kama mnakumbuka zile. Kwa hiyo hii inakuja kutuma ujumbe ambao na hii ndo reality. Unajua mwisho wa siku Urusi imekuwa very powerful, China imekuwa very powerful, lakini haijamfikia Marekani. Marekani is still very powerful, japokuwa Marekani naye kashuka alipokuaga zamani, kashuka. Waliokuwa chini sasa hivi wamepanda. Kwa hiyo margin imepungua, lakini is still there, na imeonyeshwa nguvu ya Marekani kuweza kuilazimisha Israeli kukubali ceasefire, na inaonyesha kwamba anachokisema Trump kwamba within 24 hours anaweza akamaliza hivi vita, this is the reality, kwamba akisema bana, huu ndo mwisho wa mimi kukupa support ya Marekani, sio silaha tu, logistical, gharama, fedha, that's the end of that. Na iko wazi kwamba Trump hamkubali kabisa comedian Zelensky.
Zelensky.
Mpaka leo uliongelea mwanae
Nilikuwa nasoma mwanae actually, Donald Trump Jr.
Juni.
So story ni kwamba inasemekana kwamba jamaa Zelensky anasema kwamba amekataa kwenda ama hajataka kwenda kuapishwa kule.
Yeye ndo kakataa.
Sasa Trump Jr akaandika kwenye Instagram, actually kwenye Insta story, akaweka na picha yake akasema, "The funniest part is that he asked for an invite like three times unofficially and each time got turned down. Now he's acting like he decided not to go himself. What a weirdo." Kwa hiyo anachomaanisha kwamba kinachochekesha ni kwamba ye mwenyewe alitaka aalikwe Zelensky mara tatu, najua ile kishikaji kwamba nije bana na nini, unaona, wamekataa.
Zelensky yani kapigwa chini.
Sasa hivi anajifanya kama vile yeye ndo amekataa ama ameamua asiende kwenye uapisho wa Trump.
Afu karibu, kwa sababu mwisho wa siku bora angekausha. Wewe Marekani ndo anayekupa nguvu zote, ndo anayekupa kila kitu, alafu unaanza kujifanya kama mimi unamdindia anayekulisha. Sasa Trump tunamjua akili zake, akiamua executive order mara nani kwamba tunasitisha exact, yani Trump akisitisha sasa hivi imeisha, hawachukui hata wiki, kwa sababu hawana stockpile.
Imeisha hiyo.
Sidhani kama Ukraine ana stockpile za wiki moja, na ukiangalia kasi ya Mrusi inavyoendelea. So it wasn't smart kwake yeye kujifanya kama yeye ikamvimbia na kwamba yeye kutokwenda, angekausha tu. Unajua sometimes you have to take a hit, unakubali kwamba jamaa nitaki imebuma, mambo yaende. Kwa hiyo tutegemee, ila sasa yote tisa, unajua nimekuwa na tafakari sana. Ukiangalia kwamba Marekani hakuna kiongozi au rais anaingiaga Marekani isipokuwa wanao run Marekani watake uingie, na jinsi Mlolongo wote ulivyoenda mpaka Trump akaingia. Alafu nikiangalia Agenda 3030, nikiangalia the World Economic Forum with their Great Reset na mambo yanayokuja, na wasiwasi kwamba miaka 5 inayokuja inazidi kuwa meusi, na mtu aliyechaguliwa kuifikisha hapo ni Trump, kwa sababu Trump ukimwangalia, ukimfanya psych profiling yake, ni mtu ambaye he's smart, lakini he's very controversial. Kwa hiyo anapenda apate emotional wins, aonekane kwamba nilikuwa sahihi na nimefanya hivi sahihi, na anapenda kuprove kwamba he was right and wrong. Sasa mtu mwenye psych profile ya hivyo ambaye he has something to prove, ni mzuri sana kumtumia kufikishia ajenda zako. Kwa hiyo nadhani kinachokuja huko ni kizito sana. And JFK kwenye swala la afya tutegemee
Ni R, eh? RFK.
RFK, yeah, RFK, yani kama itaenda kama tunavyotegemea, tutegemee mapinduzi makubwa sana.
Yeah.
Elon Musk na nani alichaguliwa ile mwindi mwenye asili ya Kihindi ile Vivek, na ile kwanza ashasema kwamba kwa mfano sisi TRA, Bongo tunasema TRA nakuja na kwanza naifanyia ukaguzi TRA,
Vivek Ramaswamy.
IRS.
alafu AIRS ambayo ndio TRA yao, na Kenya wana KRA, Uganda wana URA, na nchi yote ambayo unasikiliza wewe mnayo, anaifanyia audit, anakuja kuifanyia ukaguzi yenyewe, alafu anaipiga chini. Umeona? Nani Musk ashasema. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi sana hapa zitakuja, tuone kinacho yani.
Kingine kikubwa actually ambacho kinazungumza sana ni kile kinachoitwa DEI, sio? Inaitwa DEI, kirefu chake ni DEI, no, ni ile ya ujumuishwaji, kama kuwe kuna watu wa LGBT, wanawake, si
Department of
Ah, yes, yes, gender diversity something, yes.
nini, wameiondoa hiyo. Yes, ambayo kwenye utawala wa Biden ulikuwepo sana.
Yes.
Kwa hiyo wametoa hii, Trump hataki hiyo, kwamba hata kwenye FBI actually ametoa hicho kitengo kilichokuwepo kimetolewa.
Yani na hicho
Na makampuni mengi kama Meta tayari wameshaanza kutoa, makampuni mengi makubwa, McDonald's wapi wameondoa hiyo kwa sababu ya Trump.
ndo moja ya sababu kubwa ambayo ni personal ya ushikaji wa Musk na Trump. Moja ya sababu kubwa ni hiyo, kwa sababu Musk mwanaye ashakumbwa na hiyo, kashaharibiwa mtoto wa kiume kwa sababu hiyo, anapumuliwa kiosogoni, kabadilika kwa sababu ya hayo madudududu hayo. Sasa kakutana na mwamba ambaye anapiga vita hivyo, kwa hiyo it's a personal
Ni wa kike, ni ame transgender yule, ame transgender
umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanaye kaharibiwa, alafu there is nothing he can do, alafu kakutana na mwamba ambaye anapigana na hiyo. Kwa hiyo it's one of the things ambayo imewapelekea. Nakumbuka zamani Musk hakuwa ni supporter wa Trump. Ukirudi nyuma hakuwa ni supporter, lakini amemsupport. Lakini pia hapo unatakiwa ujue pia kitu kimoja, sometimes ushikaji is not everything, kwa sababu
Kirefu chake actually ni Diversity, Equity and Inclusion, DEI.
which is BS and thank God it's falling.
Bila kufuatilia la qualification kwamba hapa wawepo wanawake wawili, wawepo LGBT wawili na watu wa kawaida wawili.
Sasa hao hao ndio tunawataka waende kule Gaza wakaongee kwamba wale wanaume ambao wamekatazwa kwenda kutolewa, si wanaume wanakuja baadaye, waende wakapa, which is BS. Yani katika vitu ambavyo ni vya ujinga ndo unajua wana kitu, kuna vitu viwili kwenye hiyo uliongelea, kuna equality of outcome alafu kuna equality kwamba tukitaka wanaume wawili wanawake wawili, alafu wanatakaga equality of outcome kwamba iwe ni 50 kwa 50 au which is ni upuuzi, kwa sababu matokeo yake utachukua watu ambao they are not qualified simply because unataka watimie ile idadi. Kinachotakiwa ni kwamba equality of opportunity, kwamba weka mazingira sawa kwa mtu yoyote ambaye is qualified, na watu wasioshindwa kukijua na kuelewa, na natamani hichi kitu waelewe, especially watu ambao wanadeal na hizi mimi kwangu mimi naita ni BS, ni kwamba inachotakiwa kwamba kila mtu apewe fursa. Kuna kazi ambazo by nature, by gender, jinsi Mungu alivyoumba kwa ambao wanaamini, lakini vile vile katika hali ya kibinadamu wanawake they excel.
Wao wako vizuri sana katika hizo kazi, na kuna kazi ambazo kutokana na Mungu alivyoumba na kutokana na gender ilivyo na kutokana biology ilivyo, wanaume they are very good at. Mfano kazi ngumu, kazi za kujenga mabarabara, kazi za kujenga zege, kazi za gereji na zengine. Kuna jinsia ya kike lakini asilimia kubwa zinafanywa na wanaume, lakini kuna kazi ambazo asilimia kubwa zinafanywa vizuri sana na wanawake. Umeona? Kwa hiyo kila mtu akiwezeshwa katika sehemu yake itawezeshwa. Kwa hiyo hiyo DIY hiyo acha iende na ipotee.
Sema itawala zaidi kwa sababu ilikuwa inachukua minorities, itawala sana watu weusi pia.
Sasa ndo hichi, mimi I don't care awe ni mweusi, awe ni wa blue, awe ni kijani, mimi I advocate, nasimamia equality of opportunity, kwamba kuwekwe na fair playing field, kuwepo kuwe na mazingira ambayo mtu yeyote ambaye anawasifu na amekidhi vigezo apate ile nafasi, hata kama ni wa yellow, hata kama ni wa rangi yoyote. Kwa sababu gani? Matokeo yake tukianza kusema kwamba watu weusi wapewe nafasi o wa kike wapewe nafasi o wanaume wapewe nafasi, inakuwa sio sahihi, kwa sababu if they are not qualified, they are not qualified. Mimi katika, okay, nitaamua nisitaje jina, lakini moja ya makampuni makubwa sana ya simu ambayo mimi nafanya nao kazi, kuna wanawake wengi sana, alafu ni mayanki, ni wadogo, they are very capable. Yani unakaa unamsikiliza, unaona jinsi anavyodeal na mambo, unamcheki jinsi anavyodeliver na maamuzi anayofanya, unasema this is capable, anastahiki kuwa pale. Lakini tukilazimisha kwamba hapa lazima awe mwanaume na tukaweka mwanaume ambaye hana wasifa ule na kuna mwanamke ambaye ana wasifa ule, sio sahihi. Na tukipindua tukasema hapa lazima akae mtu mweusi ili kuleta balance na mtu mweusi hajawa qualified, sio sahihi. Inatakiwa iwekwe fair playing field, equality of opportunity, alafu atakayeweza kushinda na ashinde. Lakini hiyo equality of outcome, I'm totally against that,
Sawa, sasa hiyo ndio miongoni mwa vitu ambavyo Trump anaviondoa, ameshaviondoa. Hakutakuwa na hiyo DEI tena.
kwa sababu kuna ujinga ambao kiasi kwamba sasa hivi wanapelekea, kuna vyoo vitatu: kuna choo cha mwanaume, kuna choo cha mwanamke, alafu katikati kuna choo cha mtu ambaye hajielewi, ambaye ana matatizo ya akili.
Yeah. Sasa Meta ndio wanaondoa hizo zote hizo. Sasa hivi.
Ni vizuri kwa sababu
Walikuwa nazo kwa ajili ya kwenda na hii sera. Ila sasa hivi wamepata kiburi kwa sababu yule anayekuja sio mambo yake hayo.
Sky, wewe unaongelea Meta huko mbali sana. Kuna makampuni ambayo nayajua hapa Tanzania hapa, na bahati mbaya mamlaka yetu sijui hawajui au hawajafuatilia. Ili upate kazi na uko kwenye kazi uendelee kubaki kazi, lazima usaini kwamba kutambua na kukubaliana na hiyo. I know for a fact, yes, watu ambao wanalazimishwa kusaini huo ujinga ujinga ambao uko hapo.
Watu. Okay.
So at the end of the day,
Walioanzisha wanazikataa.
walioanzishwa wanazikataa. Umeona? At the end of the day, unajua ubaya wa hii movement ni nini? Mimi sikatai mtu ambaye utaamua kujibleach nusu ya uso huku, utaamua kubadilisha ndizi iwe kiarage au iwe speaker au whatever. That's up to you. That's your life. Utajuana wewe na aliyekuumba, ila usinilazimishe mimi nikubali. Hiyo ndo shida yao. The problem I have with them ni kwamba usipowasupport unageuka adui, na wakati mtu una uhuru wa kuwasupport, lakini unatakiwa una uhuru wa kutoa support. It's supposed to be that way. Shida yao ni kwamba usipowasupport unageuka adui. That's the problem. Unalazimishwa kusupport.
Sawa sawa. Sasa nadhani Jumatatu hii tutaona mengi zaidi kwa sababu ni tuna anticipate, tumeshakutajia baadhi ya waalikwa na wale ambao watakuwepo, lakini uapisho huu naamini utatazamwa sana kwa sababu ya nguvu ya Trump, anarudi mara ya pili na mikwara ambayo ameipiga hata kabla hajawa rais kamili, inatengeneza hiyo hamu ya watu kujua, je, Jumatatu hii akiwa ameshika mpini kabisa mambo yatakuwaje? Nadhani hiyo ni kitu ambacho kila mmoja ana hamu ya kujua itakavyokuwa.
Mi nasubiri mtiririko wa executive order, yaani nadhani atakuwa na kitabu hivi.
Yaani mpaka wiki inaisha tutakuwa zimepigwa nyingi. Kwanza pia actually wahamiaji haramu watacheza nayo mapema sana.
Mimi vitu vitatu ambavyo navisubiri. Ya kwanza ni executive order, lakini namsubiri yule border Caesar yule.
Yeah, yule ameshasema kwamba siku ya kwanza tu shughuli inaanza.
I say, Yani kuna watu ambao hata nchini kwetu, alafu unajua hivi vitu kwa bahati mbaya, Afrika tuna viongozi wa aina hiyo ambao they are very strong, they are very smart, lakini kutokana na kuwa na baadhi ya viongozi katika mamlaka za Kiafrika ni mafisadi, wanaogopa kufanya kazi na watu kama wale, lakini Afrika tumejaliwa watu kama wale. Yani kile chuma kile kilikuwa kwenye Senate, yule senator anamwambia sijui, anamwambia subiri, wewe ni mfanyakazi wangu mimi, mimi ndo nakulipa wewe. Yeye sikaitwa pale, anahojiwa, anaambia wewe ni mfanyakazi wangu, mimi ni taxpayer, mimi nalipa kodi ya ambayo inakulipa wewe, wewe ndo unatakiwa unisikilize mimi. Yani hapeleki. Alafu watatu ni comedian Zele Boy.
Hali yake itakuwaje?
Hali yake itakuwaje? Alafu sijui katika executive order kama atasalimika katika hii executive order.
Atazimisi sana zile trip za kwenda US, mara kaingia Congress. Unajua yule mzee wa kiki penda sana exposure, alitamani sana ili tukio ni kubwa sana, tukio la kihistoria kwamba rais wa nchi ya Ukraine aliweza kutembelea uapisho, yani alitamani sana.
Nani haji hapo Netanyahu eh?
Hajaalikwa.
Nadhani inasemekana ni kutokana na ile retweet ambayo kuna post alipost Trump ya Professor Jeffrey Sachs ambaye alimtaja Netanyahu as a SOB, umeona, ambaye ilikuwa inamuongelea vibaya yeye na yeye akairepost. Alafu ila unajua Trump usipomuelewa Trump is very smart. Unaweza kukuta moja ya pressure point aliyotumia ili kufanikisha hii ceasefire ni ile tweet aliyotweet kule. Yani Trump, no, Trump is a businessman, he knows where the pressure points are na aliiminya. Kwa hiyo anyway, let's wait and see kwa kweli.
Au sio?
Yeah.
Sasa una cha kumalizia bwana Ali?
Hapana, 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 hapana kabisa.
Sawa, so tusubiri tuone, tutakuripotia vitu vitakavyotokea kwenye kuapisha kwake na hizo executive orders tutaziripoti hapa kama kawaida.
Hivi ni tarehe ngapi anaapishwa?
Jumatatu hii tarehe
Jumatatu
Tarehe 20 okay, tumepishana naye
20. Jumatatu hii tarehe 20. Yaani ni leo anaapishwa.
mimi tena nani wamenikumbusha, unajua mimi nilishasahau.
siku ambayo
Birthday yangu tarehe 24, kwa hiyo nadhani tunapisha Januari hii.
Januari. Ah, okay.
Tunapishana naye kwenye siku 3. Yeah.
Okay, sawa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na DJ Smart pamoja na Ali Masubi. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.